Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika masuala ya kisiasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Pasi na kupoteza muda, naendelea kusoma hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter na nukuu: Hashtag updates ya kesi ya uhaini pati namba 103. Mahakama imetulia sana, hata hakohoi mtu yoyote baada ya hiyo speech ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Watu wameingiwa ubaridi, ni kama maneno yamewaingia kila aliyopo hapa. Jaji amewasha kipaza sauti na kuambia shahidi uko chini ya kiapo. Endelea. Mheshimiwa Lissu anaendelea. Ni kweli au sio kweli hiyo video ya tarehe 3 mwezi wa 4 iliyochapishwa kwenye Jambo TV na mitandao mingine walichapisha Jambo TV wenyewe? Inspector Kaya anamjibu anasema aliyechapisha simfahamu. Tundu Antipas Lissu anamuuliza ni kweli mtandao, ni kweli mkutano wangu wa tarehe 3 mwezi wa 4 ulirushwa mbashara na Jambo TV? Inspector Kaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspector Kaya anasema na ni kweli au sio kweli mimi sina uhusiano wowote na Jambo TV? Inspector Kaya anamjibu anasema mimi sikufanya upelelezi wa kuhusu wahusika wa Jambo TV ni akina nani. Lakini Mheshimiwa Lissu pia anamuuliza swali lingine anasema ile flash ya disk ya XIOXIA yenye rangi nyeupe unaikumbuka ulisema? Inspector Kaya anasema ndiyo nakumbuka. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, uliandika aina hiyo ya flash na rangi yake kwenye maelezo ya polisi? Inspector Kaya anasema sikuandika. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, umezungumza sana kuhusu video na kuwaonesha wakubwa zako na kuipakua na kuweka kwenye flash disk. Umezungumza sana, hasa waeleze majaji kama umewasilisha hiyo flash disk au hiyo video mahakamani hapa. Inspector Kaya anasema bado sijawasilisha. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, ni sahihi nikisema hakuna mtu aliyeiona isipokuwa wewe ndiye wewe hiyo video? Majaji hawajaona, mawakili hawajaiona na mimi sijaiona. Inspector Kaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, waeleze majaji kama unafahamu au hufahamu hiyo video vile vile haikuwasilishwa wala kuoneshwa kwenye komito Kisutu. Inspector Kaya anasema sifahamu. Lakini Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, sasa shahidi, unakumbuka kwenye ushahidi wako ulieleza jinsi ulivyoona hiyo video na kutoa taarifa kwa wakuu wa kitengo? Inspector Kaya anajibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, waeleze majaji kama kwenye maelezo ya polisi au hapa mahakamani ulimtaja huyo mkuu wako wa kitengo kwa jina? Inspector Kaya anajibu anasema sikumtaja. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, unakumbuka nilikuuliza maswali mengi juu ya kesi mbalimbali zilizofunguliwa na watu tofauti tofauti kuhusu masuala ya katiba na mabadiliko yake? Inspector Kaya anasema nakumbuka. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, waeleza majaji kama unafahamu au hufahamu kwamba tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023 Mahakama ya Afrika na ya Haki za Binadamu na Wananchi ilitoa uamuzi kwamba serikali ya Tanzania ibadilishe sheria ya uchaguzi ili kuhakikisha sheria za uchaguzi na kuwa na za haki kwenye kesi ya BOB Chacha Wangwe. Ni kesi ya BOB Chacha Wangwe akiwa na Legal and Human Rights Center wakishtaki AG tume ya uchaguzi. Alikuwa anawapa full citation hapo majaji, anawatajia na namba za kesi hiyo. Lakini Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, sasa kuzuia uchaguzi ni uhaini, mnasema hivyo kwenye ushahidi wako. Ulieleza kuzuia uchaguzi bila kufuata utaratibu wa kisheria kama vile kupata amri ya mahakama na kuitisha serikali? Inspekta Kaya anajibu anasema nakumbuka. Mheshimiwa Lissu anaendelea tena anasema utaratibu huo wa namna ya kuzuia uchaguzi upo katika sheria gani? Inspekta Kaya anasema sifahamu. Ushahidi ni kazi sana jamani. Leo kumbukeni kuwa ile kesi yetu pia iliyofunguliwa na viongozi wa chama ndiyo inaanza muda huu, ila mimi siendi, wataingia mawakili wetu kwa niaba yetu. Mheshimiwa Lissu anaendelea tena anasema katiba unaifahamu shahidi? Inspekta Kaya anajibu hapa anasema ndiyo naifahamu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, waeleze majaji kama upo utaratibu wa kuzuia uchaguzi mkuu. Inspekta Kaya anasema haupo, haujaainishwa kwenye katiba. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kwa hiyo utaratibu haupo? Inspekta Kaya anamjibu anasema zipo sheria zingine lakini. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, hivi unaelewa swali langu au unatuchelewesha kwenda kwenye mazishi? Inspekta Kaya anajibu anasema haupo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, ni kweli uchaguzi mkuu wa Tanzania unaendeshwa na inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi? Inspekta Kaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, ni kweli katiba inasema tume ni chombo huru na hakitakiwi kuingiliwa na mamlaka au mtu yeyote? Inspekta Kaya anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, anasomewa katiba hapa ibara ya 74 11 kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi, na pia anasomewa sheria za uchaguzi kuhusu wajibu wa tume, kwamba tume haitakiwi kupokea maelezo yote kutoka serikali wala chombo chochote cha serikali. Inspekta Kaya anasema ni sahihi. Pati namba 104 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Lakini kama ilivyo kawaida yetu, tunasoma maoni mawili matatu, tuone watu wana maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza anasema anaitwa Stan Don anasema kwa kweli. Lakini Arthur Dame Habuka anasema haki huinua taifa. Lakini kijana mstaarabu anasema Lissu, hivi unaelewa swali langu au unatuchelewesha kwenda kwenye mazishi? Lakini Mani elfu mbili na Mani 255 anasema hivi unaelewa swali langu au unatuchelewesha kwenda kwenye mazishi? Lakini Ima MK anasema mimi nimewahi kushuhudia shahidi akigeuziwa kibao mahakamani baada ya kuonesha muongo au babaishi. Huyu naye alitakiwa awe mfano ili ndiyo mahakama zetu zimeinama. Lakini Chupa anasema hii siku ametokana kidogo, siwezi kuendelea kusoma. Lakini Moses anasema Lissu ni jeshi la mtu mmoja, noma sana. Lakini Teka anasema hivi unaelewa swali langu au unachelewesha kwenye mazishi? Lakini Baraka Kesa anasema Hilda Newton si upo kizimbani na wewe, lakini hapo nimekubali siasa za haki zipo ndani yako, lakini keep it. Mwingine pia anaitwa Lofa anasema huyu jamaa ana type da ni moto sana. Lakini Serengelei anasema acha iendelee kuumana. Lakini Lasi Nchimba anasema haki itasimama. Hashtag no reform no election. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho kimeandikwa na mwanaharakati maarufu Hilda Newton? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Tuna wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.